Moja kati ya series mjaarabu ambayo naichora kwa wino mwekundu na kuipa 100% kwa ubora wa story ni hii series ya Last Card. Well, ngoja nikupatie story sasa. Tumeshuhudia kuona KP akipewa ushahidi wa tukio la mauaji kutoka kwa Desmond na hakufanikiwa kufungua kujua ndani ya bahasha kuna ushahidi wa namna gani. Then baadaye tunamwona KP huyo huyo anapeleka ushahidi huo kwa Kisai na kuahidiwa kuwa mambo yatakuwa sawa. Mara hii tena Kisai huyo huyo hajafungua ushahidi ule na kujua kuna nini ndani ya bahasha hiyo, badala yake ameamua kuchoma moto ushahidi huo. KP anakuja kustukia huo mchongo baada ya kufunguliwa akili na Sheishei kwamba Kisai ndiye mchoraji wa game zote za mauaji. Swali ni je, ule ushahidi kwa nini umepita katika mikono miwili bila kuchunguzwa? Na je, KP atakuwa alifanikiwa kubadilisha ushahidi ule kabla ya kumfikishia Kisai? Na swali jingine la mwisho, yawezekana KP kaamua kumficha Sheishei kuto kumwambia alibadili ushahidi huo kwa kuwa bado hamwamini kwa asilimia fulani hivi, au mnasemaje hapo? Anyway, utanielewa tu, relax. Ngoja nikupatie madini kwanza, then mzigo huu nitakujuza na utauelewa vyema sana kwa sababu ni mzigo wa moto unaitwa Last Card. Naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Sasa twende kazi. So far nina wasiwasi na Desmond kuwa alitoa ushahidi feki, na kama si feki, yeye alihusika kama nani kwenye mpango wa kifo? Na kama angeitwa na KP bila Sheishei na kuulizwa kuhusu ushahidi mwingine, angejibu hana kama awali, au uwepo wa watu wageni usoni pake unamfanya afiche ushahidi mwingine? So kwenye next episode tunaweza kuja kujuzwa kuhusu sababu za hao watu wawili, yani KP na Kisai, kwa nini hawakufungua bahasha hiyo. Lazima kuna mmoja kati yao atakuwa alifungua. Hapa lazima kuna kitu tumefichwa. Well, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza, and prediction review yetu ya pili. Kipindi Sheishei na KP wanasikiliza mawasiliano ya Kisai na Jambazi kuhusu kukabidhiana ushahidi wa KP, mawasiliano yao yalivurugwa na mzee wa giza baada ya kuingia na kuzungumza bila kujua. Sasa katika sini hiyo tuliona mzee wa giza aka Mzee Likoma akisema kuwa dawa ambazo alitumwa akanunue kwa ajili ya kumtibu KP kupitia sindano ambayo alidungwa na Sheishei zimeisha. Hivyo ile sindano ambayo KP alichomwa yaweza mdhuru kwa kukosa huduma. Na hapa mwisho tumeona KP akianguka chini kwa kupiga magoti. Je, kachoshwa na matukio ya Kisai au dawa imeanza kumkolea? So to the next episode mambo yatakuwa mazito kama hali ya KP itashindwa kuimarika na akapelekwa hospitali, maana Kisai akijua mambo yatakuwa mazito hatari. Also prediction review yetu ya tatu. Mpaka sasa Mr. Brighton pamoja na KP sina hakika kama wanajuana kwamba wapo kwenye kazi moja wakishirikiana na Sheishei, ila huyu Brighton anaweza kuharibu mambo kama akigundua kuwa Sheishei yupo upande wa KP ingali hajui chochote kuhusu KP, maana kama akigundua KP yupo pamoja na Sheishei, basi Brighton ataamini kwamba kuna ushirikiano mzito na atakumbuka kuwa bosi wake aliwahi mtilia mashaka kuhusu utendaji kazi wa Sheishei. So anaweza toboa siri na mipango yao yote ikawa ndivyo sivyo. Japo Kisai hawezi mdhuru Brighton, maana ni mtu muhimu sana ama very important kwenye masuala ya hacking. So akikosekana mambo hayawezi kwenda kabisa. Anyway, series hii inaitwa Last Card ambayo inapatikana kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube. By the way, series ina vipande kama 19 hivi, I mean tunasema episode 19. Yes. So ndani ya hii video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Last Card. Hivyo unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino au andika Last Card, basi utaenjoy kujua mwanzo mwisho. Then ukirejea kwa hii review utaelewa maradufu zaidi, kwa maana kama ni mara yako ya kwanza kupata prediction review hii huwezi kuelewa, ila ukicheck ama wale ambao tayari wameshaifuatilia kuanzia ya kwanza mpaka 19 wataelewa vyema, na imani hata wewe pia kama hujaiangalia, ukiangalia huko ya kwanza mpaka ya 19 utanielewa vyema baada tu ya kuweza kurudi hapa na kuangalia hii prediction review. Pia nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitayapatia kipaumbele mwishoni mwa video hii. Muda ni mali na wingi wa maneno huleta njaa. Chap kwa haraka, twende kazi. Prediction ya review ya 4, kuna hii scene ambayo Desmond alionekana akielekea mahali kipindi anachunguzwa na Baba KP aka Mzee wa Giza Likoma. For the last time tuliona akiwa anaelekea mahali fulani hivi, ghafla akarudi na baadaye tukamwona akikimbizwa na muuaji. So kwenye hii scene kuna jambo la siri hapa ambalo hakuna ajuae. Kwa nini Desmond alikuwa anaonekana akielekea mahali na ghafla akaamua kurudi? Kulikuwa kuna maana gani hapo? So kwenye next episode lazima tutaangalia na kujuza kwa kina kwamba hii scene inahusiana na kitu gani. Inawezekana inahusiana na ile scene ya ushahidi ambao haujafunguliwa kwa watu wawili na hatujui kama ni fake au original. Then prediction review yetu ya 5, tumemwona Baba Zebu na mtoto wake wakiwa na furaha baada ya Zebu kuonekana kuwa salama baada ya kutekwa na kukombolewa na mtekaji Kisai. Sasa kwenye next scene, Baba Zebu kasema atamwalika Kisai afike nyumbani kwa bosi wake ili waweze kuzungumza 1 2 3. Naona kama hili jambo lina hatari kubwa sana. Mfano, kipindi Sheishei anaongea na Kisai alipigwa picha na mtu tusiyemfahamu ama asiyejulikana, na ni dhahiri kabisa kwamba picha hizo ni ushahidi tosha wa kumfikishia Baba Zebu na kuthibitishwa kuwa Sheishei ni mtu hatari sana na ndiye aliyemteka Zebu, ili Kisai aonekane mwema sana mbele ya Baba Zebu. Baada ya hapo, urafiki wa Zebu na Kisai kama ukawa mkubwa zaidi, basi mambo yataharibika kabisa, ila wa kuweza kutatua hili jambo ni KP, ndio mtu wa muhimu sana wa kuweza kuokoa kuvuja kwa siri zote hizi. So far nimependa KP anavyochora script na kupanga mipango yote ikae sawa. In fact, script imekaa safi na imenyoka. By the way, ameonekana kuwa ni moja kati ya watu genius, lakini pia timu nzima ya Last Card wapo vyema sana. Bila kusahau, nimependa jinsi ambavyo Sheishei anaicheza vyema nafasi yake. Kwa kweli inafika hatua huyu dada anastahili kupewa kamshahara kanono, maana anasuka vyema mbinu za kuwanasa maadui na kufanya uchunguzi kwa umakini mzito sana. All in all, sio yeye tu bali actors wote wa Last Card mpo smart sana kwenye kazi, ila sijapenda ubishi na ujuaji mwingi anaamini unaovuka mipaka wa baba yake na Zebu. Hakika mambo mengi yanaharibika kwa sababu yake, ila nafasi yake inavutia. Tuendelee kuona magenius wakiweka mipango sawa na kuimarisha msako. Finally, yapo mengi sana ambayo naweza ongea yasiishe, ila karibu eneo la comments lipo wazi, unijuze kipi umependa kwenye prediction ya review yetu ya leo, lakini pia niambie yapi ambayo hujayapenda. Itakuwa ni vyema zaidi kama hutasahau kuzingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments zenye utumbo ndani yake zinafutwa mara moja. Karibu Kibox Media, maana hapa hakuna maadili ya hovyo, bali kuna maadili bora ambayo yanazingatia jamii tulionayo. See you until the next time. Ciao.